Uzima upo wa kutosha, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwapongeze kwa kuwa na safari ndefu kutoka Dar es Salaam, lakini kwa mapenzi makubwa mmeweza kusafiri pamoja na wanachama wetu waandamizi kutoka tawi la Yanga Influencers kwa ajili ya kuja kusapoti shughuli zetu maalum tatu. Shughuli zetu katika fukwe za bichi ya Matema leo hapa wilaya ya Kyela jiji la Mbeya ni tatu. Kwanza ni maandalizi ya kuelekea uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Sisi hatuzindui, haya ni maandalizi ya kwanza. La pili ni zoezi la usajili wa wanachama. La tatu ni uzinduzi wa matawi. Wako wengine ambao wanahangaika kuzindua matawi toka jana. Kuzindua tawi la wanachama bila kuwa na kadi ya wanachama, wanachama kuweza kuchangia klabu yao ni sawa na kuwa na mlima wa kichuguu.
Tuambie mapokezi hapa Mbeya, kuanzia mmetoka Mbeya mjini mpaka kufika hapa Kyela, ni kwa kiasi gani wananchi wameitika?
Young Africans haina mwitikio. Young Africans ni klabu ambayo tayari ina utaratibu wake, tayari imeshajiconnect pamoja na wanachama wake. Sisi tuna database. Kwa hiyo tukifika hapa tunakaribishwa na mratibu. Young Africans hatuendi kwa kubahatisha, tunaye mratibu kikatiba ambaye anashughulikia shughuli zote za mkoa wa Mbeya, mzee wangu Saidi Selemani Komba almaarufu mzee Kastela. Huyu mzee amekuwa akifanya kazi kubwa tangu kamati tendaji chini ya mhandisi Hersi Ali Saidi, rais wa klabu yetu, kufanya uteuzi wake. Anafanya kazi kubwa kwenye upande wa wanachama, mashabiki na kuiconnect klabu yetu kwa mkoa wa Mbeya pamoja na mashabiki wake. Kwa hiyo sisi hatuhitaji mwitikio. Sisi tukipiga simu kwa Kastela tu, shughuli imeisha, matawi yanakuja, tunafanya jambo letu, tunaondoka.
Tuko tumeona Costa nyingi sana. Tuambie idadi zikawa zaidi ya ngapi ambazo Costa ambazo zimeitika leo kwenye tukio la leo?
Kwa kweli nilijaribu kuhesabu baada ya kufika Kyela, kwa sababu tulitoka Mbeya mjini tulikuwa na kosta 73. Tulipofika Tukuyu tukapata 30. Kwa hiyo mpaka nafika Kyela mjini nimehesabu zilikuwa 126. Yes, ni wananchi, ni wapenzi wa Young Africans, ni mashabiki, ni wanachama hai ambao wananunua tofali kwa ajili ya ubingwa unaokuja.
Unawaambia nini mashabiki ambao Young Africans mpaka sasa hivi bado hawajanunua tofali la ubingwa?
Tunawaambia kwamba Young Africans inajengwa na wanayanga wenyewe. Kama kweli unaipenda Yanga, uko tayari kusapoti uongozi na unaona mafanikio yaliyo bora. Mfano mzuri, tunakuja hapa na makombe matano kati ya mashindano 6 ambayo tulicheza msimu ulioisha. Maana yake ni kilele zaidi cha mafanikio katika misimu mitatu minne iliyopita. Kwa kama ni mpenzi wa Young Africans lazima ujiulize mafanikio haya yanapatikana vipi? Maana yake iko sehemu yao wao kama wapenzi kuweza kurasimishwa kuwa wanachama, na sisi tumeendelea kuwafikia, na leo muda mfupi ujao utakwenda kushuhudia mwenyewe bichi ya Matema inatapika.
Ibra, mimi nimesoma comment mitandaoni baada ya kuona content mbalimbali kutoka hapa Mbeya. Moja ya content ambazo nimekutana nazo kutoka kwa wapinzani wenu, wanasema mmeiga baada ya kuona wao wameenda Mafinga, nyinyi mkaona mshtukize. Mje Kyela.
Hiyo ni uongo.
Ni kweli mmeiga
Kuna mna kadi za wanachama hapo? Nayo na kadi za wanachama. Ngoja nikuonyeshe kitu. Sisi tunafanya kazi kwa utaratibu. Tulipochukua makombe pale Zanzibar tarehe 29 ya mwezi Juni, waratibu wote wa mikoa tuliwapa maelekezo kwamba makombe yako tayari kwa ajili ya kuja kujitanabaisha na kwa wanachama wetu, kuwaletea kwa ajili ya sherehe za mikoa pamoja na shughuli zinaitwa fans engagement, kuifanya klabu iweze kuwa involved pamoja na community ambayo ina support msimu mzima. Sisi tarehe ya 30 ilikuwa kwenye kalenda yetu.
kwenye kalenda.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, tarehe 2 tuko Zanzibar.
Kumbe hizi haziji ghafla bin vu.
Young Africans ina utaratibu. Niambie klabu gani East Africa yenye waratibu wa mikoa? Sisi Mafinga tarehe yetu ilikuwa ni tarehe 6 na 8. Tulishamaliza huko na tumekwenda na makombe.
Umeshapita.
Tumekwenda na makombe tumemaliza. Hebu muonyeshe kadi.
Sasa hiyo unawapiga wao wameenda patupu.
Ukitaka kuwauliza waulize hichi wanacho. Silaha yetu sisi iko hapa. Hii ndio silaha yetu. Mipango yetu inaanzia hapa. Hatuigi mtu, ni taratibu ambazo tayari idara ya wanachama inayo utaratibu kwa kushirikiana pamoja na wasaidizi wetu, waratibu pamoja na timu yangu ya wasaidizi wangu kwenye idara, lakini pia idara zetu sisi ndani ya klabu yetu zinafanya kazi kwa ushirikiano. Ndio maana unaweza ukaona leo mimi mkurugenzi wa wanachama niko Mbeya, lakini ukitazama nina support ya kutoka idara ya habari na mkuu wao yuko Dar es Salaam ana support tena matawi. Sio kama unanielewa hicho kitu. Sisi hatubabaishi.
Sisi hao.
Yani kinachofanyika na hao mabwana hapo jirani Ambacho ni sawa na kichuguu unaenda kuzindua kizimba. Sisi tunazindua matawi halali ya wanachama wenye na hela zinaingia ndani ya klabu.
Na hela zinaingia.
Lakini hapo hapo idara zetu zinafanya kwa mfumo ambao unaeleweka, ndio mfumo bora wa mabadiliko ambao umefanyika ndani ya East Africa, Central na South Africa. Na haya nitakuwa nawaambia, niliwaambia juzi Rwanda, sisi level za vizimba tushamaliza, vizimba tumebakiza matawi ya ndani ndani ambayo nayo ni vikundi ambavyo vinatumia nembo ya Young Africans, tunavirasimisha kuweza kufahamu umuhimu wa kuwa wanachama. Ndio hivyo unaona kwenye vizimba tushahama brother. Sisi ni digital tushahama. Utaratibu wetu tunauandaa mapema. Na kuambia na kuibia siri. Na kuibia siri. Na kuibia siri kama wanaweza sasa. Tarehe 2 tutakuwa Zanzibar. Baada ya hapo tutakwenda mkutano mkuu, tutakuwa na wiki ya wananchi. Tarehe 18 tutakuwa Dodoma, waambie kama wanaweza wafanye.